Serikali imeagiza Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha wakandarasi waliopewa kazi ya kuchimba visima 20 vya maji katika maeneo ya Kimbiji na Mpera eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam wanakamilisha miradi hiyo kwa wakati na kukabidhi serikalini mwishoni mwa mwaka huu. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Maji Bwana Amos Makalla wakati alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya miradi hiyo na kushuhudia visima 6 vilivyokamilika, ambapo kwa mujibu wa maafisa wa DAWASA visima vingine 14 vitaanza kuchimbwa katika awamu ya pili mwezi ujao. Kukamilika kwa visima hivyo 20 vitakavyokuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 260 kwa siku kutapunguza uhaba wa maji uliopo sasa jijini Dar es Salaam, mradi huo ukiwa ni sehemu moja ya mkakati wa serikali kutekeleza miradi mitatu mikubwa itakayowezesha upatikanaji wa lita milioni 700 kwa siku.
Huku tulipo Kigamboni vinakusudiwa kuwa visima 20. So far mpaka sasa wameshakamilisha visima 6. Kwa hiyo wanayo kazi ya kukamilisha visima vingine 14 ili visima hivi kama tulivyokusudia basi maji kwa huku Kigamboni, maeneo hayo mpaka huko Ukonga watatumia maji kutoka huku.
Awali katika maelezo ya utekelezaji wa miradi hiyo, kaimu mkurugenzi wa ufundi wa DAWASA Bi Modesta Mushi aliahidi kwamba kazi hiyo itakuwa imekamilika ifikapo Desemba mwaka huu baada ya changamoto zilizokuwepo kupatiwa ufumbuzi.
Kuwa na uchelewaji wa kuweka oda za mabomba. Kwa hiyo bomba ni kifaa muhimu katika uchimbaji wa visima, na ule mpango kazi kwa maana ya watendaji haukuwa wa kuridhisha.
Katika ziara hiyo ya siku 3, naibu waziri Makalla tayari ametembelea mradi wa upanuzi wa mtambo wa maji wa Ruvu Juu. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.